Yeah, umecheki lile series la The Cleaning Lady? Umecheki jinsi mwanamke akiachiwa mtoto, sema single mother au mshua uko mbali, alafu mama ndo kabaki na mtoto, alafu hauko sawa kwenye mkoba. Umecheki inavyokuwa eh? Umecheki jinsi ambavyo anajikuta yuko kwenye madili haramu, yani madili haramu kabisa. Anafanya kazi na majambaka, alafu mwisho wa siku inabidi afanye kazi na askari, yani feds, yani FBI, unajua ile. Alafu mwisho wa siku anakutana anajichonganisha. Nyakati ngumu zinaendelea, mtoto anaumwa, hana cha kufanya, anajikuta anapiga tu kila dili. Anaenda kutafuta liver inahitaji mshipa. Unajua kule kwao kansa nyingi, mishipa, mtoto anaweza kazaliwa tu hana, kutokana na mama mwili wake ulikuwa ushakuwa damaged, na ndio kitu ambacho mtoto anapewa, unajua. Alafu kwenye kusaka hiyo liver anajikuta anaenda kwa wale wauzaji wa viungo haramu, wale wauzaji haramu wa viungo. Kule analazimika kumfanyia operation, anatakiwa kulazimika kumfanyia operation mtoto chini ya miaka ambayo anatakiwa kutoa figo ili aweze mtoto wake kupata mshipa. Liver ni mshipa au liver ni nini? Mbona mnanichanganya? Sina haja kuingia Google wakati nyinyi mpo. So umecheki yanayomkuta yote. Umecheki mwisho wa siku demo analiwa mate na ile jambaka ambaye anafanya naye kazi, si ndio? Sasa hivyo ndivyo ilivyo ambavyo ukimwacha mkeo afu ukamwachia watoto, au ukamwacha mke kizembe watoto wakabaki nao, au ukaacha kuhudumia watoto waliozalisha huko, wanawake wanapitia mambo mengi, alafu mwisho wa siku zile pesa zinapopatikana kwa njia ya haramu, njia ya dhambi, mwanao anaenda kula zile hela. Si unajua hela haramu hazifai kuingia hata msikitini, eh? Ingawa wachungaji mashehe feki na mapadre feki wanakwambia hela ni hela, ikishaingia pale inakuwa takatifu. Hamna, kama ilipatikana kwa njia haramu, hela bado inabaki haramu. Hayo ni masomo mengi kwenye moja, si ndio? Tunza mkeo, tunza watoto. Ikitokea nafasi ya kubaki na mkeo, baki naye. Ikishindikana, it's okay, angalia njia nyingine kwenye kuhudumia au baadaye kuchukua watoto, lakini mwanamke haachiwi mtoto hata kama akiwa anafanya kazi. Vipengele ni vingi mwanangu. Hela za dhambi hawataki kula watoto wetu, zinakuja kuwatesa baadaye, wanajikuta kwenye haya mambo. Mama alikuwa mdangaji, mtoto ni wazi hawezi kaa kwenye ndoa, lazima atabaki mdangaji pia baadaye. Unajua ile.